Hiyo inakuwaje bana, uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuzy Show kama kawa, tunazidi kuendelea kupiga mastori kibao na wale wahusika waliohakikisha kwamba ile launch ya Zuhura hapa Maono Space imekuwa ama Mnato Satoo imekuwa ya kufaulu ama imekuwa success. Na so tunapiga story, tunazidi kupiga story na bado na waandalizi wa hiyo event. Mambo, Waitwa nani?
Poa sana. Naitwa Polly Wachira.
Mnato Satoo mlikama hapo nayo vipi? Mbona mkakama hapo na hii Mnato Satoo?
Mnato Satoo ni partnership between Thellesi Trust, nafanyia Thellesi Trust kazi, na Maono Space ambayo ni community space hapa Malindi. Inakaribisha creatives wote, inakaribisha CBOs na mtu yeyote ambaye anafanya change yoyote kwa jamii. So sisi kama trust tumekuwa tukipatana na makundi tofauti tofauti kutoka photographers to dancers to influencers tukijaribu ku empower wale creatives. So vile hii Maono Space ilianza na tulikuwa tumepatana na actors hapo awali, wakatuambia shida yao kubwa ni ati hawana space ya kuonyesha talanta yao. So tukakuja tukaketi chini na watu wa Maono Space na hivyo ndo Mnato Satoo ilizaliwa. Mnato Satoo ilikuwa inafaa kuwa actors peke yake wakuje wafanye play yao safi, waonyeshe talanta zao na waende nyumbani. Lakini vile tuliendelea Mnato edition 1, edition 2, dancers wakaanza kujitokeza, waimbaji, comedy, watu wa stand up comedians wakaanza kujitokeza. So tukaona wow, it's something that can bring different groups of creatives together to even collaborate, know each other. So it's a platform to make sure that we are giving these young talents and people who are really, really proactive a chance and a place where they can showcase their art. And you never know, that's where opportunities arise.
Yeah, sure.
Yeah.
Wow, napenda sana by the way vile umeelezea vizuri. Nadhani mmekuwa hapa for like kama mwaka moja na siku ya kwanza wakati mnaanza anza na mahali mmefikia saizi, labda najua mmekuwa na challenge nyingi sana kuleta vijana kwa pamoja by the way. Ukiangalia wakati mnaanza na saizi ambayo mmefikia ikoje?
Kuna progress kwa sababu ukishaonyesha watu, labda mwanzo hawakuwa wanajua, like hawajuani. Tulipofika tulipata creatives wengi wanafanya kazi kivyao. Kuna photographer anapiga picha anafanya peke yake, hata kama hana tuseme equipment haizi enda kuomba mwenzake. Kuna mtu mwingine ako na talanta anataka kufanya play, lakini juu hajui wenzake hawawezi kuja pamoja wakatengeneza kitu ambacho ni kikubwa zaidi. So hadi kufikia sasa tumeona kwa kweli kuna progress because we see people collaborating on their own, which is like the biggest biggest achievement. People coming together and telling us this is what we are doing without us intervening. So yeah, we've really seen progress, especially in people collaborating.
Okay, vijana wengi sana ambao wangetaka kupata nafasi kama hizo wako kule nje hawajui kama hapa Maono Space wanaweza kama waka showcase talent za kwao. Unaambiaje vijana ambao labda wako kule mitaani hawajui waende wapi, wafanyeje?
Naambia vijana ambao wako mtaani, tafadhali kujeni Maono. We have free Wi-Fi, we have computers, we have people who are here that you can collaborate with. Utapata kuna mtu mwenye anaweza kusaidia kufanya kitu ambacho wewe pia unafanya. Utapata kuna mtu atakusaidia mwingine. Yani there's so much that you can get from here. So usikae nyumbani, kuja Maono, come try us. If you have talent, come showcase it here during Mnato Satoo, na niko sure pamoja tutainuana kama Malindi.
Okay, there's this question nataka niulize kila mtu. Hivi of late gava ilikuwa imekama ikasema ma content creators wakatwe 15% nini yao wakatwe 15%. Hiyo wewe unaichukuliaje hiyo?
Sahi I understand si 15% tena, but when it was 15%, it was really shocking. As a content creator myself, sometimes we do measure content creators using the big creators, but that is not really the case. Kwa sababu sasa tukishasema watu wengine wanatengeneza millions, wanaweza kuwa wanatengeneza, but what about me, a small content creator who is trying to make a name for myself? Nobody knows about Polly Wachira. I'm starting from scratch with no fan base, nothing, like no history. So what about those creators? Why are we putting everyone in the same basket? I think that should be revisited.
Okay.
Yeah.
So thank you so much, thank you so much for your time. Nashukuru sana. Have an amazing time.
Hi.
Kuwa na siku njema sana.
Aya, bye.
So thank you so much. Bana, tulikuwa tunapiga story na Polly Wachira by the way kwenye hii event ya Maono Space ambayo imekuwa Maono Space.
Nani amenipigia mara mbili?
Ametuelezea bana vitu vingi sana ambavyo wana focus sana na vijana. Nia yao ni kuhakikisha kwamba vijana ama creatives wote wanapata nafasi ya kupiga kazi. Bana, hii ni Shampuzy Show na kama kawaida bana.